Samahani mume wangu, sikukuaga tu. Nilienda kumwangalia Hadija, tumbo lake linamsumbua sana.
Mke wangu, umeanza kuniongopea toka lini? Labda nikwambie kitu. Kila kitu ambacho unachokifanya wewe mimi nakijua. Sijui umenielewa? Wewe ulitoka kwa Hadija, ila ulikuwa na Hadija. Ameenda kwa mganga. Oh. Kataa basi. Sasa najiuliza, kosa gani nimekufanyia Suna mpaka unadiriki kwenda kwa mganga kunitengeneza mimi? Nimekukosea nini mwanamke? Sasa kwa tunapofikia sasa, naekea na sumu kwenye vyakula, na sehemu nzuri ulipofikia. Yaani mpaka unawahi tu kabisa unamchukua rafiki yako, anakupostii mnaenda kwa mganga, sijui mmetengeneza nini, unajua wenyewe. Kweli?
Mume wangu, mimi kwa mganga yeye nikafuate nini? Na hizo habari kakupa nani? Kila kitu ananipa. Niende kwa mganga kupata nini? Hapana, siwezi kufanya hivyo. Na alokupa hizo taarifa akuthibitishie zaidi. Mimi sijui chochote kile kuhusu mambo unayoniambia. Kwanza ndio kwanza nasikia kwenye masikio yangu. Sijawahi kuwaza kwenda kwa mganga wala sijawahi kufikiria. Napata vyovyote vile ninavyotaka kutoka kwako.
Taarifa ambazo nazo mimi ndizo taarifa muhimu. Sasa huku tulipofikia, mimi tabia imenishinda. Anachukia kabisa tabia kama hii. Sasa wacha nitafute pumziko la amani.
Mume wangu. Mume wangu.
Mimi kwanza nikupole sana ndugu yangu kwa vitu ambavyo vinaendelea mpaka sasa kwenye maisha yako. Unajua ndugu yangu, ukioa mwanamke au ukiishi na mwanamke ambaye tayari ameshazalishwa nje au tayari yani ana familia kwa maana ya watoto, kuna mtihani mkubwa sana. Hii sina maana ya kuwa kwamba watu wao wasiolewe au wasiwe na wenza wao, sina maana hiyo, lakini tumepata kushuhudia matatizo sana ya kifamilia ya wapenzi kwa sababu ya tu mtu ambaye unaishi naye tayari alishazalishwa, yani tayari alishakuwa na mwenza. Yani ni bora mtu huyu labda mzazi mwenzie angekuwa tayari ameshafariki, hayupo katika ulimwengu. Hii ingekupa amani wewe jinsi ya kuishi naye, kwa sababu ungekuwa na uhakika kwamba mzazi mwenzie hayupo. Lakini uishi na mwanamke ambaye unajua kwamba mzazi mwenzie yupo, hii ndugu yangu inahitaji moyo sana, inahitaji moyo, na ukiwa na moyo mwepesi sidhani kama unaweza kudumu na mwanamke huyo. Kwa hiyo pole sana kwa hilo kaka.
Ni kweli ndugu yangu, umeniambia maneno ambayo naweza kusema yananijenga kidogo kidogo, kwa sababu bado niliko katika mtihani mzito sana. Halafu sio kama sina maamuzi ya kuchukua, nayo maamuzi, lakini nafikiria sana nitakapokuja kufanya.
Baadhi ya ndugu, jamaa au marafiki wa familia ya Kikome, mtoto wake, watanichukulia vipi baadaye? Mke anauma sana, anauma sana mke.
Na pia kuna kitu kimoja inabidi nikushauri. Mara nyingi sana usifanye maamuzi ukiwa na hasira, kwa sababu siku zote maamuzi ukiyafanya wakati ukiwa na hasira huwa haufanyi maamuzi mazuri. Lazima utafanya maamuzi tofauti. Kwa hiyo kaa, tafakari na pia amini sana maamuzi yako mwenyewe. Ushauri wa mtu wakati mwingine pia unakuwa sio mzuri, ni mzuri lakini pia sio mzuri sana, sababu kila mtu ana ushauri wake, lakini ushauri mzuri ni wa kwako mwenyewe. Ujiamini kile unachokifanya, lakini kiwe kizuri.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu, siwezi kuyatupa maneno yako, siwezi kuzitupa busara zako, na wala siwezi kuutupa ushauri wako.
Mama, sijapenda tabia uliyoifanya. Yaani sijaridhika nayo kabisa. Wewe kutoka hapo kufuata Bakari tena umemsema na umemdhalilisha. Kama ukijua hujamdhalilisha peke yake baba Karen, umenidhalilisha na mimi mwanao. Yaani hapa nilipo nipo uchi. Haya, watoto wamejua kiambo kizima, wamejua kama mimi nimerudia na Bakari. Wewe umepata nini? Au umefaidika na nini? Wewe mama, mbona waovyo? Yaani nashindwa hata kukuelewa muda mwingine. Au sio mama yangu wewe? Yaani umenikwaza. Umenikwaza.
Sikia Sofi, mimi ni mama yako, sio shoga yako wala sio mchezesha upato. Unavokuja kuongea na mimi, hebu chunga mdomo wako. Nizamu isimame kwenye mstari wake. Sinijue umenivimbia mimi. Wewe angalia sana. Kwanza wewe unasema mimi nakudhalilisha, nikudhalilishe wewe? Nimekuzaa mwenyewe nakudhalilisha kwa lipi? Eh? Mtoto wangu mwenyewe nipite na kudhalilisha, na kudhalilisha kwa lipi? Sikia mama Kale, huyo baba Kale huyo asikusababishe ukavuruga ndoa yako, na kuona tu unavyokuja juu kama moto wa kifuu kwa ajili ya baba Kale. Usije ukaharibu ndoa yako kwa ajili ya huyo mpuuzi. Baba Kale alikuacha hapo unazagaa, alikuacha unalia kila siku. Leo tena imekuwa kila kitu baba Kale, ni kila kitu baba Kale. Amekuwa nani? Zingatia hilo. Halafu kingine ujiangalie. Mimi ni mama yako, unapokuja hapa kuja kwa adabu. Hizo tabia za ushenzi unazozifanya za kuja hapo umenivimbia mimi, zikomee safari hii. Sitaki kusikia, sitaki kuona. Unaweza ukaenda kwa mmeo, kwa sababu ushanitibua kabisa, yaani umenitibua. Huwezi ukaja umenivimbia mimi. Nenda kwa mmeo ukampikie. Na siku nyingine jiangalie, shenzi wewe.
Hivi wewe mwanamke, angalia sura yake, unanishangaza eh? Hivi kumbe kuniambia oh, twende kwa mganga nyoko nyoko, ushauri wote ule, kumbe ulikuwa unataka kunichukulia mume wangu. Sikiliza nikwambie. Sasa sikiliza, kama umekosa wanaume kwa mume wangu umedunda.
Mbona sikuelewi shoga yangu?
Utokiani kitu gani?
Yaani umenipeleka kwa mganga, si mganga, si Kigagura, si bibi yako, si mama yako yule. Kwa nini hata mganga mwenyewe feki yule? Alafu unatoka hapo unaenda kumfuata mume wangu, unaenda kumwambia kila kitu.
Ndugu yangu, kwani shida ni nini? Na maneno yako kwambia nani? Mbona amekuja wangu wangu hivi?
Ndio maana nilikuwa nawaza, mbona ili mwanamke limekaa single? Liangalia lilivyo fupi. Kama dumu la gongo. Limejaa tu likae. Kama lichura.
Hebu nieleze vizuri shoga yangu. Bado hata sijakuelewa maana nimetunza siri zako nyingi. Leo nije kumwambia mume wako siri hiyo.
Sikiliza nikwambie mwanamke. Kama umekosa soko, usitafute soko kupitia mimi. Na kama hauna nyota, basi usitumie jua langu. Ukome urafiki wangu mimi na wewe. Basi kwanza hata nashangaa nilibugi wapi kwa na kidudu mtu kama wewe. Toka hapa.
Kwa umejisikiaje? Ninapoongea naomba unisikilize. Kilichokufanya utoe hizo mbariga zako uende kwa baba Karen ili iweje? Na ulienda kufanya nini? Na hujaishia hapo, ukatoka ukaenda hadi kwa mama. Aya, sasa huyo mama unaenda kumwambia mambo yetu ya ndani, natangaza kiambo kizima, wanajua kama mimi nimerudiana na Bakari. Umefurahi sasa, si ndio? Umeridhika? Nakushangaa sana. Yaani huo muda unaopoteza kuzunguka huko kote, ungekaa chini, ungetafakari wapi unakosea ili ujirekebishe.
Sofia, mke wangu, najua huna yako yanayokusumbua, lakini na mimi nina yangu vile vile, tena yananivuruga sana. Sofia, mimi ni mumeo, ninaweza nikafanya kitu chochote na ninaweza nikaingilia jambo lolote unalolifanya wewe, na mimi nina kauli kwenye kila maamuzi yako. Mama yako si kitu, baba yako si kitu bila maamuzi yangu, kwa sababu wewe uko kwangu na mimi ndiye niliyepiga goti kwa kuozeshwa wewe. Mke wangu, naona kabisa unaacha mbachao kwa msala upitao, takuja akufike, alafu hautakuwa na mtu kukusaidia. Lakini bado nisikubali, lakini kubali. Nataka wewe uwe huru na mambo yako na mimi niwe huru na mambo yangu, isije nikachukua maamuzi mimi baadaye nikaonekana mimi ndo mbaya. Unatakaje mke wangu? Kama kimya kimetawala, ili ubaki na uhuru, mumeo nakuuliza kwa mara ya pili, unatakaje? Wacha nikupe nafasi ya kufikiria. Ukishapata jibu utaniambia, alafu na mimi nitafanya maamuzi bila ya kukubali.